Kwa uzoefu wako, unaamini kwamba mihimili ya dola, yaani mhimili wa utawala, hii kitu inaitwa serikali, na mhimili wa sheria, mahakama na vyombo vyake, na mhimili wa bunge, kwa uzoefu wako wa siasa za Tanzania na mwenendo wa utawala na watawala, unaamini kwamba mihimili hii iko huru, haingiliwi, haingiliani? Yaani kwamba mahakama imejitenga kabisa, haiathiriwi na maamuzi ya serikali, kwamba rais hana kauli, hawezi kuagiza jambo kimya kimya au kwa uwazi likatendwa na mahakama. Una mifano yoyote ambayo unaikumbuka ambayo inaonyesha kwamba mahakama za Tanzania ziko huru? Na je, una mifano yoyote unayokumbuka ambayo inaonyesha kwamba mahakama za Tanzania zinaingiliwa na mamlaka ya rais? Na una kumbukumbu yoyote ya kauli ya rais ambayo inaonyesha kwamba anaingilia na dharau mahakama? Una kumbukumbu yoyote? Mimi ninazo kumbukumbu, lakini sizileti leo, ila nataka nikupe kauli ya rais tuliye naye kuhusu swali la namna hiyo kwa kesi maalumu, kesi maarufu iliyoisha juzi. Tumsikilize anasemaje.
Unadhani pengine kwa matamshi uliyoyasema yaliwapa wakati mgumu mwendesha mashtaka na ya kusema kwamba kipindi fulani alisafiri ikawa kama anaonyesha ana hatia wakati ule tulivyozungumza.
Matamshi yapi?
Unadhani ilimpa wakati mgumu, ilitoa wakati mgumu kwa majaji ambao walikuwa wanasikiliza kesi pamoja na mwendesha mashtaka?
Haikutoa wakati mgumu kwa sababu kile ni chombo pekee, ni muhimili wa pekee yake, unafanya kazi kwa kujitegemea. Kwa hiyo nitakachokisema mimi wala hakiwa athiri wao chochote. Kwa hiyo ni mhimili wenyewe umekaa umefanya kazi zao basi.
Alafu tumsikilize na Freeman Mbowe anasemaje kwa swali kama lile kutoka kwa mwandishi yule yule wa chombo kile kile. Ni katika mazingira tofauti, lakini swala ni lile lile. Yeye anasemaje? Msikilize.
Haya, majaji wengi na mahakimu wengi katika nchi yetu mara nyingi sana wamefanya maamuzi yanayosukumwa au yanayochochewa na matakwa ya kisiasa ya walioko madarakani, hasa kwetu sisi wapinzani na wale wengine wote ambao pengine wanaonekana wanaunga mkono au wanakubaliana na siasa za upinzani.
Lakini kwa kesi hii ukitizama mahakama hiyo hiyo ndio ilikuja ikatizama na kusema kwamba hapa hakuna kitu.
Ndio.
Kwa hiyo ukitizama unaona kwamba
Mahakama haikuwahi kusema hivyo, na ndio jambo ambalo lilizua taharuki kubwa sana kwa watu zaidi.
Lakini swali ni kwamba kama mwisho mahakama hiyo hiyo ambayo una wasiwasi nayo pengine au
Mahakama haikufanya maamuzi hayo. Nisikilize vizuri, sawa, nisikilize vizuri. Mahakama ile haikufuta makosa haya, ni serikali imefuta kesi ile. Si, ni DPP imefuta ile kesi, na obvious DPP ni sehemu ya serikali. DPP anawakilisha interest za state.
Kati ya hawa wawili uliowasikiliza, wewe unamwamini yupi? Ni kauli ipi unafikiri inafikisha ukweli kuhusu utendaji wa mahakama zetu? Ni kauli ya rais au ni kauli ya Mbowe? Kama wewe ungekuwa ndiwe unaulizwa swali hilo kwamba jibu, wewe ungejibu vipi? Na ungetoa mifano gani?